Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunakusalimia katika jina la Yesu, Mtanzania unayesikiliza na kutufuatilia katika kipindi hiki cha Let Us Talk with Daniel. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya katika maisha, lakini kwa mtazamo wa Kibiblia. Niko na mtumishi wa Mungu hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, jitambulishe alafu tuendelee na kipindi.
Okay, asante. Mi kwa majina naitwa Ayubu Wilson Mkongwa. Nashukuru. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Let Us Talk with Daniel. Asante.
Okay, asante sana. Leo tumeandaa mada moja ambayo tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya mafanikio. Kuna mtumishi wa Mungu hapa, kwa hiyo tutapita sehemu mbalimbali ili kujua hivi ni kitu gani mtu akifanya ili afanikiwe. Kuna watu wengi wanazungumza kwa habari ya njia mbalimbali za mtu kufanikiwa. Kwa hiyo imempendeza Mungu leo tujifunze hizi habari. Na kwa kweli hakuna mtu ambaye hapendi kuishi maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye anapenda asipate kitu tunasema ile basic needs.
Of course.
Basic needs ni chakula, mavazi na malazi. Lakini kuna kipindi fulani Yesu akasema maisha ni zaidi ya chakula.
Kweli.
Maisha ni zaidi ya chakula. Maisha sio kula wala kunywa. Kwa kuna vitu ni zaidi ya pale. Kwa kumbe hatuhitaji tu kula, kuvaa na kulala.
Yeah.
Tunahitaji vitu vingine vya ziada.
Zaidi ya hapo.
Unahitaji upate gari, unatamani upate gari. Mtu awe na uwezo, awe na pesa za ziada, pesa inatembea. Yeah. Lakini vitu vyote hivyo vinahitajika, lakini kuna njia za kuvipata. Njia za kuvipata. So, mtumishi wa Mungu, hili swala unalizungumziaje?
Okay.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Kwanza tukishaanza kuzungumzia mafanikio ni kitu ambacho ni kinamgusa kila mwanadamu. Kinamgusa kila mwanadamu.
Oh yes.
Yeah, kwa sababu ukiangalia jitihada zote tunazokuwa tunazifanya, wazazi wetu walizozifanya, sisi tunazozifanya ni kwa sababu ya nini? Ya mafanikio.
Mafanikio. Sasa.
Yeah. Sasa tunapokuja kuzungumzia tunayapata vipi sasa hayo mafanikio, ni jambo lingine kabisa.
Okay. Sasa.
Yeah, ni jambo lingine. Kwanza ningeweza kuzungumzia kwamba watu wengi sana tuna struggle ili tuweze kufanyaje?
Kufanikiwa.
Kufanikiwa. Lakini kwa nini sometimes waga hatufanikiwi? Tunajikuta bado tuko vile vile, tunajikuta bado tuko pale pale. Kuna kitu kimoja kama tunavyosemaga kwamba kwa mtu aliyeokoka labda, si ndivyo?
Yes.
Kuwa na Roho Mtakatifu ni muhimu, si ndivyo?
Okay. Yes.
Lakini pia kwa mtu huyu ambaye yuko kwenye hatua za kutafuta mafanikio, kuna kitu kimoja kinaitwa mind.
Okay.
Akili ya mtu, si ndivyo?
Sawa sawa.
Waga lazima ichange pale. Ikisha change kuelekea kwenye mafanikio, ndio maana huyu mtu ataingia kwenye hatua za kuelekea kwenye nini?
Kwenye mafanikio.
Kwenye mafanikio.
Sawa sawa.
Naweza nikafananisha hivi vitu viwili kati ya mafanikio na mtu aliyeokoka.
Ndio.
Sawa? Kwa mfano mtu anapookoka, mwili huwaga haubadiliki.
Yes.
Anakuwa ni amebaki mtu yule yule. Nywele zake ziko vile vile.
Sawa sawa.
Kama ni mweusi yuko mweusi vile vile. Lakini what change? Akili yake ndo huwaga inabadilika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hata kwenye mafanikio, huyu mtu kitakachomfanya aelekee kwenye mafanikio ni akili yake.
Akili.
Yeah. Kwa hiyo mindset.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna law inaitwa law of mind. Kwamba lazima akili ibadilike ndipo Bwana atabadilika.
Sawa sawa. Kwa kumbe kinachotutofautisha sisi wanadamu, yani mafanikio, huyu ana mafanikio makubwa, huyu ana mafanikio kidogo, ni the way tunafikiria.
Yeah. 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 Yes. Yes. Ndio hivyo tu.
Yeah, of course, kwa kweli maisha Ni jinsi ambavyo tunafikiria.
Yeah, of course.
Kiwango chako cha kuwaza ndicho kiwango cha mafanikio.
Yeah.
Kwa kweli mimi na imani ni kwamba unakuta kuna watu tumesoma kozi moja, sote tumemaliza chuo kikuu, tulikuwa tunasoma labda degree ya udaktari, lakini unashangaa baada ya kuhitimu mwenzako unakuta amejenga nyumba kubwa, ana gorofa,
Eh, kweli. Yeah. Yeah.
ana gari, ana maisha mazuri, lakini unakuta mwingine yeye ni wa kawaida kabisa, bado anaishi hospitali, yani anaishi kwenye majumba ya hospitali.
Yeah. Inatokea.
Yeah, unakuta pia kuna mwalimu yupo, tumesoma wote tumemaliza degree ya ualimu mtaani. Sasa unakuta kuna mwalimu miaka 10 anaishi kwenye nyumba za quarters, lakini kuna mwalimu anamiliki gari, anafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Ukweli ni kwamba mtu mwingine anaweza kusema kwamba labda ni background yake. Hapana, background haina mahusiano.
Of course.
Tunaweza kusema labda kwao labda ni wakishua.
Ah.
Sometimes unaweza kuwa sio wakishua, lakini ni the way mindset yako umeiweka.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Of course.
Kwa hiyo vile ambavyo unajichukulia wewe ndivyo ambavyo utakuwa.
Yeah.
Yaani maisha yetu ni matokeo ya mawazo yetu.
Kabisa.
Pia naweza nikasema kitu kimoja kingine. Kwa mfano, unapozungumzia kwa habari ya nyumba, nyumba haijengwi bila ramani.
Yeah.
Kwa kabla hujajenga boma kuna ramani. Kwa hiyo sasa, mpaka hii nyumba inatokea, maanake kuna fikra za mtu.
Of course.
Yaani zilikuwepo, yes.
Zilikuwepo somewhere. Yeah.
Kwa hata kabla msingi hajajenga alikuwa amechora ramani.
Of course.
Kwa kinachokuja kutokea ni matokeo ya mawazo yake. Kwa hiyo kumbe kufanikiwa inahitaji tu kubadilisha mtazamo.
Of course.
Mtazamo wako, yani the way ambavyo unajichukulia wewe, the way ambavyo unayachukulia mazingira unafanya ufanikiwe.